Ningeangalia up in the skies, in the highs, ilikuwa na sound ka the skies because ka the stars, our love ilikuwa very unpredictable. So kila time tulikuwa tuna tinkle, yani ka uko na mtu na kama mnakaa na yeye, kama unadai ku break up na mtu na kama mnakaa hapa na yeye, mna break hapa, mnapendania hapa. Yani hapa ndio the center of love.
What up my people, karibuni katika segment yetu ya Power Faragha TV, inaitwa Faragha Faragani. Na mimi ni host wako wa Power hapa Prince Josiah. Na leo niko na kijana wangu hapa. Ni aje msee?
Ah, poa poa sana.
Emu jiintroduce watu wangu wakujue hapa.
Mi naitwa Lewis Masheti, alafu jina stage naitwa @artbeatlk.
Stage.
Yeah.
Hey, nasikia hii place bana, hapa hii place inakuanga sacred sana hii shule bana. Hebu tuelezee kuhusu hii place bana.
Hii place ndio ka uko na mtu na kama mnakaa na yeye, kama unadai ku break up na mtu na kama mnakaa hapa na yeye, mna break hapa, mnapendania hapa. Yani hapa ndio the center of love, unaona?
Kwanza nimesahau watu wangu, tuko Pwea.
Tuko poa jo.
Tuko Pwea, msisahau. Hizi ni vitu ziko Pwea. Hey, unasema hapa ndo breakup zinafanyika.
Hapa ndio break up. Kama unataka ku break up na wako unamleta tu hapa, mnaachana hivyo, unaona?
Nasikia hii ndio bench ya mapenzi.
Ziko mingi.
Ziko mingi.
Sasa unaona vile hii imevunjika hivi. Hii ni ya break up.
Ya, ndo hadi naona bana, usisimama kidogo unaona bana.
Unaona? Hii ni ya break up.
Yaani hasira tu hizi break up ni hapa bana. By the nikuulize bana, wewe personally, do you believe in love?
Jo. Yeah, kuna true love na kuna fake love. Kitu ya maana zote zinaitwa love, unaona?
Where do you believe in true love? Mimi personally I believe in true love na pia naweza kuambia I'm in love.
Yeah. Mimi by the way, I believe in true love. Wallahi I believe.
So kuna binti hapo unampenda sana.
Yani lazima.
Hebu mpe shout out, mpe shout out huyo binti.
Unajua sasa
Bana, angalia hii kamera, angalia hii kamera, mwambie huyo binti bana, huyo binti bana, mimi nakupenda sana.
unajua ni binti lakini wanaweza kuwa ni mabinti, unaona?
Oh. Buda we usiongee sana isije bana break up ikafanyikana.
Yo. Unajua my mother aliniambia, my son, hata akikuita player usijamwambie uko na goals, unaona?
Ish. So bro, we in short, we ni polygamous ka wengine. Unajua mimi si polygamous.
Si ati tunasema mimi ni polygamous.
But you love beautiful things.
Yeah, I love beautiful things.
And all beautiful things love you.
Yeah, ndio hiyo sasa.
Sasa huwezi acha moja, unawachukua wote tu.
Siwezi, jo, kwani God alicreatiwa zifanye nini hapa, unaona?
Lakini si God alicreate mmoja, alipea mbavu moja mtu mwingine, Adam na Eve. Mbona wewe uko na ma Eve?
Sasa tuseme Solomon alipeana mbavu 700.
Solomon sasa. Ya Solomon bana ilikuwa different bana, we bana we. Advice, pia advice moja kwa watu wenye wana believe in true love na wenye wako in love sahi. Kama mimi nipe advice.
Yeah.
Wenye wako in love. Kuna watu unajua sahi wamekuwa in love sana 5 years.
5 years.
Wengine walidate kuanzia first year mpaka fourth year, nasikia sahi wanafanya harusi next weekend. So wewe wape advice bana.
Yo, mi kitu naweza waambia nyi watu mko kwa true love ni ya kuwa kwa true love, shikilia hiyo, unaona something perfect inakujanga only one. So we maintain hapo na umake hiyo kitu kwa diamond yako. Unaona kama ni diamond yako, toa hii left, kaa nayo, be sexy, ride nayo, respect your woman na hata kurespect na love yenyu itakuwa strong.
Lakini bro, mimi niko na swali. Unajua wanasema all men who are players walipigwa KD siku moja. Ushai kupigwa KD? Tuambie tu ukweli. Ushai kupigwa character development?
Character development, sijawahi.
Ushaipigana?
Nishaipigana.
Wangapi hivi?
Usijali.
Kuja hapo na moyo wa makuti. Wala. Okay, but now your music bana. Which kind of music do you do?
Yeah, by the way, mi ni songwriter. Mi huandika wimbo, mi hudo all genres of music, unaona? Then naandika Spoken word, poetry, spoken word na poetry zote nafanya, then I am a dancer. Yani anything ya kitu yote kuhusiana tu na art, ukiona tu hiyo jina art, we ni eka hapo Nike, yani eka hapo tick, unaona?
Multi talented. Sasa which type of songs do you write? Unajua wewe unapenda kuandika nyimbo za mapenzi, za Kenya, za kwenu nyumbani.
Unaona, first of all, hii bracelet inamaanisha ni yake.
Kenya.
Lazima niandikie Kenya ngoma.
Au sio?
Second, kuna mood tofauti, naweza kwa leo kwa mood ya love, kwa mood ya nini niandike, unaona? Naweza andika song kulingana na kitu na yani nikifeel kuandikia leo boya.
So you are saying that you write songs according to your life experiences zako nini?
Yeah, kitu naona, unaona? Yeah.
Okay, which is your best song ambayo umeandika?
Song. First of all, song kuna yenye naandika inaitwa Medicine. Hiyo ni hip hop. Na lakini my best thing kuandika ilikuwa spoken word moja.
Ish. Hebu tuchapie kidogo.
Yeah. Spoken word. History.
Heartbeat.
Hebu niambie, what inspires you to write, man?
Kitu inaniinspire ku write poetry ni my daily life. Unaona kila siku unaona kitu ina happen. Yani una try ku put in a poetic form, una try kusema, yani mimi nikionanga kitu naonanga opportunity kwa kitu. Sasa nikiona hadi nikiona kama umebeba hii mic naona opportunity juu na nikiona hii mic naona opportunity kwake, nikiona kitu sasa nikiona hii grass ona opportunity hapo. Sasa hapo inafaa u get use of things, unaona.
Na wewe ukiimba, ukifanya spoken word, unaonanga mentor wako kaa nani? Who is your mentor yani?
Mentor wangu ni yule mmoja, Teardrops. Teardrops.
Hey, Teardrops ni mngori. Hey, bro, unasema unataka kulifika level yake.
Nadai si kufika, sitaki kuwa Teardrops, nataka kupasa hapo.
Eh, bro, mimi chenye naweza kusema all the best, bro.
Jo.
Na hebu tuambie unatoka side gani ya Kenya? Wewe kwanza, wewe ni wa wapi kwanza?
Mi upolea Lodwar.
Ai bana, watu wa Lodwar bana.
Hey, hey, hey.
Hey, wewe acha bana. Lodwar na spoken word.
Jo.
We acha.
Mi upolea Lodwar batocha ni hapa Kakamega.
Oh, we ni Mluya.
Jo.
Waluya na spoken word haki. Waluya Sauti Sol, Waluya, bana, mtatuua bana na talent bana.
Jo. We rule the industry.
Yaani nyinyi na industry mko sawa.
Jo.
So tell me, where do you see yourself in 10 years to come?
Walai 10 years to come. Mi nasemanga tu God ani I make tu hii talent yangu ilipe, unaona. Najua na chop, najua niko na talent, but after all nataka hiyo vitu yote iniokolee, but mi nakwambia kaa uko pale home, unajua uko na talent, chase hiyo dream, ama hiyo dream itakutoka, unaona. That's why my mother alikuwa ananiamsha nikilala, niache hii ndoto ya usingizi ni chase my dream, unaona.
Bana, umeongelea kuhusu your mom bana.
Yeah.
We mu shout out bana. Shout out bana. Mwambie bana amezaa boy mwingine mtalented hivi, hebu mwambie.
Yeah, mom na dad za boy fulani talented hivi. Mi niko hapa nawakilisha mom na dad wote. Unajua watu wengi usifu mom but anasahau sacrifice ya dad. Eka wote, eka your parents wote kwa heart moja. One love my parents.
Alafu do you get support from them? Unajua kuna wazazi wengine bana wanasema wewe mziki hailipi bana, mziki hiyo nini, vitabu ndio muhimu, sijui oh nini nini. Eh?
Yeah, na get support from them. That's why hadi walileta hapa nifanye hii course ya mass communication because waliona what's inside me. Most of the time kitambo nilikuwa najificha, unaona? Nafanya hivi tu kama nimejificha, but Mbuya akaniambia hakuna haja ujifiche because unajua chenye unafanya. After all nimefanya poetry from high school, nimekuwa songwriter, unaona? But my parents wameniambia tuko ready kutembea kusimama na wewe. Any support huwa wananipea support yoyote, yeah.
Kwanza wapee Twitter handle zako nini, Instagram nini, kila pahali kabla sijaanza kuongea.
Instagram utanipata na @beatlk, Facebook @beatlk, YouTube @beat, TikTok, kila pahali. Yani hiyo unaweka tu hiyo @beatlk. Art si art ya roho, art ya kuchora, alafu beat ya kawaida, beat ya ngoma LK.
Tuambie celebrity crush wako ni nani?
Sasa hapo ni mmoja tu, Annie Mary, Annie Mary. Annie Mary, yeah.
Huyo dema ya kuanga, hey, mbona sasa, mbona yeye? Mbona si Tanasha Donna?
Si haezi kuwa Tanasha.
Mbona si Akothee?
Ako dezi.
Ni sawa bana. Wacha tu wind up. Hebu tuma ma shout out zako hapo kwa mabeshte nini.
First of all, kuna mabeshte wale wamestand na mimi. Beshte ka fulani anaitwa Franco, CEO wa West Coast, natuma shout out zangu kwako nikisema bro, thanks my bro. Huyo jamaa ndiye amesimama na mimi most of the times.
Nimesikia ukisema CEO. Kwani ushaandika record, ushafanya recording yote?
Nimefanya recording moja ya Wait and See but haijaisha, ndio karibu inamaliziwa. Lakini yani yule boys wangu yule ni CEO, yani ako na biz fulani yake, unaona.
Naelewa.
Alafu mode wangu Mr. Lukwe, yule ndio mwalimu amesimama na mimi hadi sasa ananipeanga advice, unaona. Yeah, na ma friends wangu wote wenye wamenisubscribe channel, thanks, na kuambia bila nyinyi mafans sisi wasanii hatuwezi fika mahali, unaona jo.
Kabisa kabisa. Anyway guys, thank you very much. Msisahau bana, hapo kwa Faragha TV subscribe bana, like, angalia video zetu bana. Tunakuanga na content zingine ngori ngori bana.
Shout out to
Hey, shout out kwa CEO pale bana, Mr. Sudi Sheikh. Mkikuyu amepotea Nairobi bana, rudi bana, rudi nyumbani bana. Anyways bana, watu wangu nawapenda sana. Ni mimi wako Prince Josiah hapa. Next time same place, Faragha Faraghani. Wow.